Gai gai gai. Hivi umesikia? Najua hamjasikia. Imagine nini?
It is the Ukombozi People's Party, and that is what the principals have actually come into agreement on.
Saa hizi Sifuna amekula Ruto bila condom. Ni mimba, ni mimba, ni mimba, ni mimba.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye mobali na nga.
Usha milk the political capital that you wanted, and the people who support Raila Amolo Odinga, majority of them are with you. So wewe launch chama sasa, wachana hii chama ingine, achia Oburu. Wacha power ng'ang'ana hiyo chama.
Sasa sisi ndio hawa jamaa Meshach, Shadrach na Abednego. Tumezingirwa kila mahali na maadui ambao wanataka kutumaliza. Herode anatokea huku, saa kidogo Goliathi ametokea pande hii, Nebukadneza ako mbele yetu. Wacha hata simba, wamechukua simba na wakawasha moto bado.
Is this new TikTok page. Mimi sijui kama umepatana nayo. We. Huko ni kudeadly. Huko ukijaribu kudanganyana maneno ya HE, wanashuka na wewe viproper.
Hata usiseme kitu mbaya kuhusu HE juu atashuka na wewe.
Ndawekea hapa screenshot.
Hey.
Na kama hujawafollow uende uwafollow. Huko mtakuwa mnapata updates deadly deadly.
Moto moto, na ukisikia umeboeka, pitia tu hapo uone.
Ukomandiwe na usentariwe. Anyway,
msikose president wetu.
One time. Na sisi
ndio Sifuna Rocket.
Nimeambia Sifuna kama hawakupei kuwa rais wa taifa, wachana hii upuzi. Sisi tumesema sisi ni Sifuna uwe rais. Kama sio Sifuna, kama sio Sifuna, wacha ikae.
My Lord.
Ni mbaya.
Let me tell you guys, after fearing God, the second thing you should fear, Sifuna Online Defense Forces. Mi chairman wao hata namuogopa, wanaanguka na wewe ukiguza HE. Kwanza pale X. Nimeona hadi TikTok wamefika. You know hii kitu niliamka naona ina trend. Wametoa hadi statement. Wamepatiana rules of engagement.
Kenya, Wakenya, Wakenya. Mnavutanga nini? Kuna kitu Mkenya anaogopa kweli? 'Cause tell me why Murkomen wakes up and post this. Alafu reply. Reply ndio everything. Yaani si reply ni comment, yes comment. Murkomen aliposti hii kitu. Alafu sasa huyu jamaa akakuja akaweka comment yake akisema tukuje kukudi.
Hey, let me tell you. Anytime you think ati sijui wamepanga something just come up and the people reinvent themselves and they stand with the people's project. Hawa watu by the way hapana. Hata mnaogopa kusema kitu wewe.
Pande hii mnaniona vizuri, huku mnaniona vizuri, pande hii mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna, na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Nataka nitoe shukrani yenu kwa sababu mmetungojea kuanzia asubuhi. Tulianza hii raundi Mwenda na Mheshimiwa Khalwale hapa na Mheshimiwa Lishenga.
Kae nayo huko. Juu party leader ODM amekuwa ni William Ruto. Sasa ni mbaya. Sifuna, fungua chama yako sasa, maisha iendelee.
Kalonzo yeye anangojea watu waseme eti Kalonzo tosha ndio Kalonzo hawezi kuwa president Kenya. Halo.
Hello.
Kama mnapea Kalonzo, mimi muniache mtaa niangalie vile mnafanya. Mimi siwezi pea Kalonzo. Mtu alikuwa kutoka 1978. Mtu amekuwa hizo siku zote. Kalonzo na Mudavadi tofauti ni gani? Kalonzo na Mudavadi, what is the difference?
Tuache kupimana. Hata Uhuru ampatie bilioni, tutakula tu vile tunakula ya Kasongo, kwa sababu we want accountability. Not just a leader because eti amechaguliwa na Uhuru. Juu Uhuru amesimama akasema, ewe, tunaona ile propaganda mnaleta, kwa sababu Kalonzo is a better opponent kwa wewe Kalonzo is a better opponent, is the opponent kwa huyo Morio.
Kasongo yeye.
We are not dumb, we are neither deaf, we are looking and seeing, not just watching. Wewe tunawaona.
Ile chama mlikuwa mnatarajia ndio hiyo. Inaitwa Ukombozi People's Party, UPP, ndio hiyo hiyo chama sasa. Sasa ile defense imewekwa pale kwa mneti. Nakwambia ni mbaya. Wamesema usijaribu kuongea kitu mbaya kuhusu Sifuna. You had me right. Lakini sisi tunawauliza pole pole. Ni kwa upole tu. Wakati tunafanya mambo, yes, you should lower your expectations. Sasa hii chama I know definitely itanominate Sifuna kukuwa now the presidential candidate. Sasa sisi tunauliza, in an event Sifuna akuwe convinced beyond any reasonable doubt ya kwamba haezi pewa hiyo tiketi ya kuwa the flag bearer ya opposition, mutafanya nini? Hiyo ndo swali iko.
Nimeambia Sifuna kama hawakupei kuwa rais wa taifa, wachana hii upuzi. Sisi tumesema sisi ni Sifuna uwe rais. Kama wewe si rais, wachana hii upuzi bwana.
Akisema tukuje kukudinya, tunaandamana tukikuja kwako. Na upende usipende utatupea. We. Ai, na jamaa ogopi. We. Wakenya mambo yetu ni ngumu. Utatupea upende usipende. Oh my goodness. Kenyans watu waogopi. Yaani Kenya hakuna mtu anaogopa. Meamua kaende kaende kama mbaya mbaya. To.
Mama yangu.
Wewe unatoka kaunti gani?
Over.
Bungoma.
Bungoma.
Yeah.
Who is the governor of Bungoma?
Ingia sasa.
Eh?
Governor wa Bungoma.
Ah. Mimi hata maneno ya gavana kweli sijui, lakini najua mimi ni Sifuna.
Wewe
Yaani sisi ndio Sifuna.
Hey, hey.
Hii.
Sisi hatuna shida na hao wengine, kina governor, senator, MP, MCA, sijui nani, tuna shida na wao na hatutaki kuwajua. Na sisi tulisema adui ni mmoja, mshika mawili mmoja umponyoka. Sisi tunashika tu mmoja huko juu, must go. Kwa hivyo wewe jua wewe ni Sifunated, hivyo tu. Wewe kama ni Sifuna basi hapo imetoshea hapo, hizo zingine hatutaki kujua. Halo, hao ni masista zangu kutoka Western. Ni hivyo tu. Wewe ni Sifunated, ndio. Imetosha. Gavana unamjua? Gavana wachia washosho na wakukaa huko nyumbani, hiyo ni shughuli yao. Sisi sasa shughuli yetu tunataka tu deal na huyu must go.
Kasongo yeye. Mobali na nga.
Hey.
Game over.
Juu sasa washosho hao tushabonga na wao. Wazazi wetu tushabonga na wao ni one time. Hey. Na tukaongea nao kabisa, wao ndo wanadili na magavana, unajua wao ndo wanakaa na wao huko. Lakini huyu wa juu huko juu tunadili naye vibaya sana. Wewe uko Sifuna, basi hivyo tu.
Aha. Pale Western kuna shida. Kuna shida. UDA imepiga mizizi huko. Imepiga mizizi huko. Na bado kuna hiyo faction ya Sifuna. Then huku kwingine tunajua the politics is all about tribal.
Kuna those wasemaji wa maeneo kutaenda namna gani? Sasa sisi tunasema jameni, jameni, hatutaki watu waingiwe na depression, watu wapatwe na stress, kwa sababu politics is a game of numbers. It's a game of numbers. Sisi tunasema na tulisema na tutarudia kusema, tunajua mtu ambaye hatutapigia kura, huyo tunamjua. The enemy is one person, lakini mtu ambaye tutapigia kura ndo tunangojea atolewa na United Opposition, na huyo ndo tutaekelea kura yake pale. Yes.
Baba alituambia Sifuna akinyamba ni yeye ndiye amenyamba. Saa hii tunaongea hivi, saa hii tunaongea, Sifuna ameongea na baba. Baba saa hii ako Kakamega, Sifuna ako Kakamega. Wewe Manyo uko wapi? Sifuna ametosha hiyo kitu, na tena yeye ndio bado secretary. Wewe nataka nikuulize Wanga, ulisema chama cha ODM hakuna kufukuza mtu.
Tunamtoa kabisa.
Mulilala wapi mnamkaota hiyo ndoto ya Sifuna? Jana Kidoburu walikuwa mahali walikuwa, kwa nini huko hawakupigwa tear gas? Mahali Sifuna wako ndio mnapigwa tear gas. Kwa nini? Ruto alijua ni mfisadi, ni muuaji, ni mnyanyazi, alichukua wauaji wote akaweka kwa serikali yake.
Wakati wa Kikuyu wananunua affordable housing na wao wamezijaza, actually ya Thika imejaa, ya Ruiru imejaa. Mluya anaambiwa asinunue affordable housing juu kuku haiwezi panda hadi stairs fifth floor. Ni kama huyo Mluya kazi yake alizaliwa yeye abakingi tu hapo chini. Siasa ya Kenya ni akili. Tena ule mjinga anaitwa Sifuna alikuja anasema ati amezoea kulala kwa barabara, sasa hataki Rironi Mau Summit, ati utamu ya kupeleka matanga ushago ufike asubuhi haitakuwa. Like seriously, these are the kind of leaders mnataka kusema ati we want in this country. Haiwezekani. Na naambiwa Wakikuyu ndio wamenunua hizi affordable housing wengi, alafu wanafuatwa closely na Wasomali. Sasa nyinyi Waluhya, endeleeni kuchezewa kisiasa. Instead of uniting right now, mjipange. Nyinyi sahii bado mko shagala bagala, ndio mnaform chama ingine, mtatii.
I know now former President Uhuru Kenyatta has given the blood-based leaders a topic to discuss about. Oh, he should stop politics. Uhuru Kenyatta should retire from politics, especially some leaders that joined this government through the handshake are the one, in fact, fighting the loudest and two-term to bloggers. They can even die defending William Ruto. You can now go and talk about it. Oh, he endorsed Sifuna. He should stop funding the opposition. Ngwe, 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 ngwe. You know, sometimes I look at the two-term bloggers and I'm like, I don't see the Kalenjin people defending this government. And they are the majority in this. In fact, they are the one who are affected by the wars and the things that affect William Ruto from us. But the other ones, they joined this government through the handshake are the loudest. They are the goons. You saw the other day, Gachagua visited the other side of Kipsigis. Nobody attacked him. In fact, I heard Oscar Sudi talking about it in a very good way, telling the people of Kipsigis, don't attack that man. Let him come and talk to whatever he wants to say and let him go home. I saw the governor of Kericho also talking about the same. Let this person come and talk. So you want to tell me that this man, Sudi, has got brains as compared to Gladys Wanga and Kaluma?
Mama, mama, mama. Eh, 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 eh. Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Oya, eh, eh, eh. Sasa tuseme.
Yaani mmefungua